Uongozi wa tuzo za Grammy zinazotolewa kila mwaka na National Academy of Recording Arts and Sciences ya nchini Marekani kwa ajili ya kazi zilizopata mafanikio makubwa katika soko la muziki umeweka wazi kwamba unachangisha dola milioni 7 kutokana na michango kutoka kwa watazamaji waliokuwa wakiitazama sherehe hiyo majumbani. Fedha hizo zimechangishwa kwa ajili ya walioathiriwa na janga la moto huko Los Angeles, na mtangazaji Trevor Noah aliyekuwa mtangazaji wa jambo hilo alibainisha kiasi hicho cha fedha kuchangwa wakiwa ndani ya ukumbi huo wa Crypto.com Arena huko Los Angeles. Msimbo wa QR, yani QR code wa kuchangia ulionekana mara kwa mara wakati wa matangazo, na mcheshi huyo raia wa Afrika Kusini alikuwa amebainisha hapo awali kuwa pia ilikuwa kwenye meza ambapo wageni katika ukumbi huo walikuwa wameketi. Yani walikuwa wanapitisha QR code alafu una scan unachangia. Ndivyo mambo yalivyo, mambo ya kisasa haya. Na Trevor Noah, mchekeshaji huyu mwenye uraia wa Afrika Kusini. Sherehe hizi za ugawaji wa tuzo hushirikisha wasanii mashuhuri na wale chipukizi, na baadhi ya tuzo zao kuwa maarufu na kuoneshwa katika runinga, yani television nyingi nchi nzima. Pesa hizo zitatolewa kwa hazina ya MusiCares Fire Relief, huku mpango wa chuo cha kurekodi ukishirikiana na mashirika kadhaa ya eneo hilo kusaidia waathirika wa moto huo.